Hicho ndo kipindi ambacho kidogo kilinitia ugumu ya kuona kwamba watu wanaona kwamba nyimbo hivyo, sinaelewa.
Yeah.
Alafu mwisho wa siku hiyo ndio nyimbo inabidi perform finali. Kwa kidogo ilikuwa ni ngumu na ilikuwa wakati mgumu sana kwa upande wangu mimi.
Kwenye top 3 ni yupi ambaye alikuwa anakupa pressure?
King David.
Okay.
Yeah, King David alikuwa ananipa changamoto sana yani, hata pia Mwijage pia ambaye Alan, kwa sababu wote walikuwa wazuri, wote walikuwa ni wakali, nyinyi wenyewe mmeona, umeelewa?
Okay. Okay.
Kwa ila mwisho wa siku Mwenyezi Mungu amenipatia kibali, nimeweza kuwa mshindi namba 1.
Na ni jaji gani ambaye alikuwa anakupa pressure pale ambapo umemaliza kuperform unasubiria sasa yeye akujaji? Kwa ikifika time yeye kukujaji unakuwa kama una wasiwasi fulani.
Mimi nisema majaji yote kwa sababu kwanza kabisa hawatabiriki. Unaweza ukashangaa inaniliu labda hii show amekusifia sana, alafu show inayofuata ukizingua nao wanakuzingua. Wanakuzingua, yani hawawezi niseme hawawezi kukuambia kwamba umefanya vizuri wakati umefanya vibaya. Kwa mimi niseme comment za majaji yote nilikuwa nazichukulia kwamba ni kitu muhimu sana. Na maana nilikuwa najitahidi kila performance yangu nafanya kama finali.
Okay. Unasema Salama ni jaji kauzu. Kwako pia ilikuwa hivyo?
Kwanza kabisa siamini katika ukauzu, kwa sababu Salama ni mtu ambaye ana sikio zuri, ana sikio la mziki.
Okay.
Na hata kama mna note, watu wakiwa hata wanaimba, wengine wanaamka, ila yeye anakuwa na focus sana na mle mtu ambaye anafanya performance.
Okay.
Hata baadaye anakuja kutoa kitu, yani akija kujaji, anajaji ile ile. Kwa hiyo sio kauzu, ila anaangalia ukiharibu, naye anakuambia bwana umeboronga.
Okay. Okay.
Kwa nini akwambie yani, kwa nini akwambie kwamba umeweza wakati umezingua?
Okay.
Hivyo.
Kuna mshiriki wa BSS kwa miaka iliyopita, mshindi alisema pesa ambayo ameshinda yeye anaenda kuinvest kwenye muziki. Wewe umeshinda milioni 30, unapeleka kwenye muziki au unaenda kufanyia mambo mengine?
Kwanza kabisa mimi nataka mwaka huu pia na naomba sana huu mwaka uweze kuwa mwaka wangu wa mafanikio katika mziki. Nataka Tanzania ijue, East Africa ijue, Afrika nzima ijue, dunia itambue kwamba kuna mtu anaitwa Razaki Adamu kutoka Tanzania. Nahisi kwamba Bongo Flava inanihitaji. Kwa hiyo nitapambana ili niweze kufanya mziki wangu uweze kwa hiyo maana yake hicho kiasi ambacho nitakipata sana nitawekeza kwenye mziki wangu ili niweze kutoboa.
Okay.
Yes.
Sawa, kwenye list ya wasanii wa Bongo wakubwa wa Tanzania, ni wasanii gani ambao unatamani kufanya nao kazi?
Kuna wasanii wazuri. Napenda nifanye collabo Diamond, Alikiba. Mimi napenda sana mziki mzuri, unajua. Napenda mziki mzuri sana. Diamond, Alikiba, Mario, kuna wakina Nandy hawa, wakina Sarafina, Christian Bella. Mimi napenda sana Christian Bella. Unaona? Kwa hiyo natamani sana nifanye nao collab.
Okay.
Yeah.
Naambia pale ex akana kupigia simu mrudiane bwana.
Amna. Mimi na mwanamke mmoja tu brother.
Okay.
Na mwanamke mmoja tu. Mimi sinaga mbambamba.
Okay. Sawa, la mwisho, nadhani ni sababu ipi inawafanya baadhi ya washindi wa BSS kwa miaka mingine iliyopita kutokushindwa kuendelea na muziki mara baada ya kushinda?
Mimi naamini katika jitihada. Katika jitihada hakuna kitu ambacho kinashindikana na uvumilivu. Hakunaga, mimi naamini hakuna mafanikio ambayo yanakuja hivi hivi. Kama mimi mara ya kwanza nilikuja BSS, wakaniambia kijana bado kiwango bado hakija, yani haujakidhi bado viwango. Nikaja tena mara ya pili wakaniambia kidogo, sinaelewa. Mara ya tatu nashukuru. Nikawa nimefanyia kazi kile kitu ambacho nimeambiwa.
Okay.
Mpaka leo nimefika hapa.
Sasa namshukuru time yako.
Asante sana.